Ziko nyakati yako mambo tunayaona yanatokea, pengine tukamnyoshea kidole shetani kwamba huyu ni shetani aliyefanya, lakini kumbe huyu aliyefanya hilo wewe ambalo unaliona linakuchukiza, unaliona ovu, kumbe ni Mungu alilifanya makusudi ili kukuokoa katika hali fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Fikiri huyu ambaye amechukua chakula chako akakimbia nacho, pengine Mungu alikunusuru ulipokuwa umewaza habari ya simu yako uende kuichukua, kumbe chakula ulichotaka kula hapa kilikuwa nacho kina sumu. Mungu anakunusuru kwa kukumbuka simu ukachukue, unakuja kimebebwa, lakini wewe unaumia, nimekosa chakula ambacho ningekula. Kumbe Mungu anakichukua hapa, anakipakua, kinaenda na mtu mwingine, naye pengine anaweza akamnusuru katika kukimbia, pengine kikadondoka akakiacha huko, lakini huku wewe umetazama shetani. Fikiri hata huyu ambaye umemkuta na mwenzako ndani, pengine Mungu hapa anakunusuru kwa sababu kwa namna moja ama nyingine huku mbele usingemtambua, pengine angekuua huyu mtu, lakini umemkuta pale, umemfahamu. Kule kumfahamu kwenyewe kukusaidia kujua kwamba hapa Mungu ameniokoa, kwa sababu mpaka mtu anachukua hatua ya kukuacha, maana yake huyo mtu hayuko moyoni tayari. Sasa kwa nini uite watu kwa ushahidi gani? Ili iweje? Aliyekwisha kukataa amekukataa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pamoja na uchungu utakaopata, lakini uchungu huo ni salama kuliko uchungu ambao ungekuondoa kwenye ulimwengu. Ndicho tunachokiona katika Malaki sura ya 3. Mungu anasema na Israeli, pamoja na maovu yenu, kumbukeni mimi ni Mungu mwenye rehema, na yote ninayoyatenda ni kwa utukufu wenu, na yote yanayotokea ni kwa utukufu wenu, ni ili nilitunze taifa nililoliteua. Kwa maneno hayo unagundua kwamba kumbe ziko nyakati tunapita kwenye mazingira fulani tunayaona ni mabaya, lakini kumbe Mungu anatupitisha katika mazingira hayo kwa utukufu wake tu mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu kwa Mungu hakuna kisichowezekana, wala kwa Mungu hakuna kilicho kibaya, ila kibaya ni kukataa kufanya kile Mungu anachotaka. Hapo ndio tunaposema hii ni dhambi. Kwa hiyo yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, ingawa katika macho ya Mungu ya wanadamu yanaweza akaonekana ni jambo baya, huyo bado ni mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule anayeweza kuvumilia machungu na maumivu na mateso na mwisho akarudi kusema hayatokani tu haya na Ibilisi, huyu ndiye tunamuita Mungu. Unarudi kwenye kitabu cha Ayubu kwa mfano, wenzake wote wanamsuta, mpaka na mke wake, mpaka na marafiki wa kina Elifazi Mtemani, marafiki wataabishao, wanamwambia bwana, mwache Mungu, haiwezekani haya majipu yatokane na Mungu, haiwezekani ukurutu huu utokane na Mungu, haiwezekani Mungu auwe watoto wako, haiwezekani. Ayubu anasema tupate mema tu kwa Mungu, tusipate na mabaya. Nani aliyeyaumba yote? Nani aliyeyaumba? Ayubu anamtazama Mungu zaidi badala ya Ibilisi. Ni kweli kazi ya Ibilisi ni kuja kutuondoa katika mikono ya Mungu wakati wote. Ni kweli. Ni kweli kazi ya Ibilisi wakati wote ni kutufundisha uovu. Lakini macho ya watakatifu yasimtazame yeye, yamtazame Mungu na kusudi lake. Yakimtazama Mungu na kusudi lake, hatutaona ubaya katika lolote katika dunia, tutauona wema wa Mungu.